Haleluya. Mstari wa 6. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Yohana alikuja kwa ajili ya kuandaa nini? Njia ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo kumbe Yohana amezaliwa na Eliza, lakini kweli ni kwamba hakuzaliwa na Eliza. Ila ilitokea kwa nani? Ila sasa ili mumuelewe lazima apite kwa nani? Kwa mwanamke, msingamkimbia. Hivi jamani, hata sasa hivi hapo usikie kwa kanisa imefunguliwa, anayehubiri ni kondoo, utaenda? Huwezi kwenda, si ndio? Kuna kanisa lina upako kweli kweli, yaani ukifika pale unapona. Lakini anayehubiri pale haonekani. Yaani ukifika tu pale unashangaa tu, pokea, sauti inakuja, pokea. Umekaa zako unashangaa na kuongelesha wewe hapa. Humuoni, unasikia tu sauti. Utaenda kweli? Hakuna. Kwa hiyo lazima Mungu atumie mfumo fulani. Kwa hiyo alitokea mtu tu Yohana, huyo Yohana akaja akaandaa njia, na mengine mengi yakaendelea. Sasa point yangu iko hapa. 11 na 12, lakini kwa taratibu. Anasema hivi, alikuwepo ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. 11. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Hapa ndio ambapo nasema mtakiwa muelewe na ninyi watu kwamba ninyi hamkuwa kwa ajili ya Yesu kuja kwa ajili yenu. Hapa anasema hivi, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanya kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Maana yake ni kwamba alikuja kwa ajili ya Wayahudi. Wayahudi wakafanyaje? Wakamkataa. Umeelewa? Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Si ndio? Ni hivi, mimi natoka zangu Ulaya, nimeleta zawadi kwa SDPM, ninyi wote wa Mungu, kanisa la wokovu, kombozi na mabingwa watu wote. Nimeleta zawadi hapa, nikasema jamani, Jumatano njoni mchukue zawadi. Nikazimwaga hapa. Alafu Jumatano hamkuja au mkaja wachache. Sasa hivi zisiharibike, nikasema hivi, jamani, yeyote, nikawasha vyombo, nikasema hivi, kuna zawadi hapa, yeyote anayejisikia aje achukue. Jibu ni hili. Wakija watu wakichukua zikaisha, nilileta kwa ajili yao. Wale ambao kwa ajili yao hawaku, ndio maana wewe umeingia. Kwa hiyo wewe umeingia kwa kufanywa kuwa mwana. Yesu hakuja kwa ajili yako. Ndio maana yeyote anayemtaka sasa anapatikana kwake. Kama humtaki, hataki. Lakini kwa Wayahudi wao ni lazima. Nchi ya Israeli. Kwa sababu kwamba nchi ya Israeli inaitwa taifa teule la Mungu. Ni taifa teule, hata wafanye dhambi tayari ni taifa teule. Mungu alishateua hili la kwangu. Amen. Sasa wewe nenda katafute binti wa Kiyahudi muoe sasa, useme jamani, mimi nataka ukoo wangu uende mbinguni, nenda kutafuta Kiyahudi. Wanajua hii damu sio ya kwetu. Wanajua. Amen. Haleluya. Kwa hivyo basi wale waliompokea aliwapa uwezo kufanyika kwa wana wa nani? Na ndio walioaminiwa jina lake. Kwa hiyo sisi tuko mstari wa ngapi? Sisi tunaingia mstari wa ngapi? Wa 12. Ndio sisi tunaingia hapo. Sisi wote sasa tunaingia hapo. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye bali wote waliompokea, kwa sababu alikuja kwa ajili ya watu wake, watu wake wakamkataa, hawakumpokea. Akasema sasa kuanzia leo wokovu ni kwa yeyote atakayeniamini mimi. Kwa hiyo wokovu ukawa huru kwa kila anayemwamini Mungu kupitia Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anasema hivi, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie. Kwa nini kila amwaminie? Kwa nini asiseme tu dunia ya kwangu, wanadamu wa kwangu, basi namtoa huyu iwe lazima? Kwa nini? Kwa sababu asili ya kwake Mungu alifanyaje? Walimkataa. Kwa akasema sasa ni huru kwa atakayetaka. Tumeelewana hapo eh? Tumeelewana hapo watu wa Mungu. Haya, aliyefungua Yohana nisomee. Mathayo 17, 15:24.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akajibu akasema, Ndiyo.
Naye akaja akamsujudia, akasema, Bwana, unisaidie. Akajibu.
Si vyema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Nitakusaidia jambo moja hapa. Sasa mnielewe, hii point ya msingi sana, uielewe. Hii ni ya msingi sana, itakujibu majibu yako. Ukisoma hapo mwanzoni, mwanamke mmoja alimwendea Yesu akiwa na wanafunzi wake. Akamwambia Yesu, binti yangu anaumwa. Lakini huyu binti alikuwa hajaokoka. Na ni watu wa Mungu. Huyu mama alikuwa hajafanyaje? Hajaokoka. Ila mwanae ni mgonjwa. Aliposikia Yesu anaponya, akamwendea Yesu. Yesu akamwambia hivi, mama, nimekuja kwa ajili ya hawa wa kwangu. Bado kusomea kwa wengine usiposoma Biblia hataelewa. Rudia kusoma. Bali anzia hapa juu.
22, sawa eh? Na tazama mwanamke Mkananayo, Mkananayo ni kabila. Amen. 22. Na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakujibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Yesu akajibu, 24. Yesu akajibu, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea na kwa nyumba ya Israeli. Manake nini? Nitakuelewesha vizuri. Manake ni kwamba mwanamke alipiga kelele kwamba niponye, niponye, niponye. Yesu akakaa kimya hakujibu. Wanafunzi wakasema hivi, mwachie bwana anatupigia kelele, si ndio eh? Lakini wanafunzi wakamwambia, lakini Yesu mponye tu ili asipige makelele. Na wakasema, jamani, mimi sikutumwa kwa ajili, sijatumwa tu mradi. Nimetumwa kwa watu gani? Kondoo walio. Kwa hiyo tayari ni kondoo, ila wamefanyaje? Na kwa nyumba ya nani? Ya Israeli. Si nimekwambia Israeli ni taifa la Mungu. Kwa hiyo sasa yule amekataa kumwamini, kwa hiyo ameshindwa kufanyika mwana. Akasema hivi, kwa hiyo mimi siwezi kukuponya. Na kama hiyo haitoshi, Yesu alitumia kauli moja chafu sana ambayo wengi ukitumia kwako wewe unaweza ukafungasha Biblia zako hapa na ukatoka hapo umeshika umeweka mikono kichwani. Yesu akajibu 25 akasema 24 akasema hivi. 24 akasema hivi. Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Alafu angalia 26 jibu ambalo Yesu alilijibu. Nikimjibu Alice hapa atachukua mabegi yake na Biblia yake. 26 angalia Yesu alichokijibu akasema hivi. Si vema kukitwaa chakula cha waliookoka. Si vema kuwapa haki ya walioniamini mimi watu wasioniamini. Lakini Yesu hakusema hivyo. Yesu alighadhibika. Mimi nimekuja kuwaokoa, hamtaki kuniamini, lakini uponyaji mnautaka. Nifanyeje? Akamwambia si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Jamani, Yesu mimi anajibu majibu ya mabaki ya siku. Hivyo umeenda kwa nabii. Nabii, naomba uniponye. Akamwambia mimi mama naponya watoto wangu tu kanisani. Basi wewe wakuja sikuponye, nataka nikuponye, kaa hapa kwanza utulie. Wewe mwanangu ndo nikuponye. Si ndio? Hivyo mtu akijibu hivyo atakuelewaje? Sasa unaona yani atakapoenda kila atakapokutana naye. Hujui tu nikutokea. Mama mimi hata sikujui. Sikiliza tu, nisikilize hata kama unijui. Nimetoka kwa nabii ukaniambia hivi na hivi na hivi. Si vema ukitoa chakula cha watoto na kuwatupia nini? Mbwa. Kwa mara nyingine Yesu alikuwa anamwambia yule mwanamke, wewe ni nani? Gloria, ukiambia hivyo unajisikia. Unaweza kurudi leo kanisa kweli? Unaweza kurudi kweli hapa? Ah, usiseme tusitiane moyo. Mimi mwenyewe sirudi. Mimi mwenyewe sirudi. Siwezi kurudi milele. Yaani milele. Bora nife na ugonjwa wangu. Au bora nife na ugonjwa wangu. Au nimuulize na nafanyaje ili niwe mtoto na mimi nisiwe mbwa? Labda niulize hilo swali. Lakini nijibu hivi tena mbele za watu. Kwa mfano kama makanisa makubwa yale, nabii anakuwa kufuata wanasema tu, wale mama leo wagonjwa wote wako kule nyuma, wagonjwa wako kule nyuma. Haya, wewe mama mpeni mic. Haya, mama una shida gani? Mimi baba na kansa ya kizazi sio. Ah, wewe si ukuponya hata kwa milioni 10. Acha naye muda mwingine. Sasa ngapi unaweza kuponya? Kwa nini baba? No, saa ngapi sasa mic ishatolewa? Nauliza saa ngapi? Saa ngapi? Ana bodyguard, ana ulinzi, kumwona 200,000 nampata wapi? Haleluya. Haleluya. Sasa nataka sasa tujifunze kidogo kwa habari ya haki za waliookoka, wana haki zao watu waliookoka. Amen. Amen. Ila muda wetu hautoshi. Siku moja nakaribia kuisha, muda wetu hautoshi. Lakini kwa kifupi sana nataka uelewe tu hapa kwa utangulizi. Uelewe hivi. Wokovu ni mfumo ambao umebeba vitu vingi sana. Moja ya vitu vimebeba kwenye wokovu ni haki zako wewe. Amen. Moja ya vitu ambavyo viko kwenye mfumo wa wokovu ni nini? Ni haki zako. Na usipozijua hizo haki zako huwezi kufanikiwa. Lazima ujue haki zako ni zipi. Lazima, ni muhimu ukajua haki zako wewe. Haleluya. Hizi haki ndizo ambazo zinakupa wewe kudai vitu kutoka kwa Mungu. Kwa kama ambavyo nchi imekwambia hivi, ni haki yako kulindwa. Kwa hiyo ukiibiwa, unaenda wapi? Polisi. Si haki yako? Kwani kifika unalipa hela? Ah ah. Unaripoti, jamani nimeibiwa. Ni haki yako kutafuta mwizi, kumpata, kupe vitu vyako. Kwa hiyo kwenye wokovu pia kuna haki zako.
Na ni vyema uzijue, maana usipozijua hata uombe kiasi gani huwezi kupata msaada. Huwezi. Kwa nataka tukupe haki mbili hapo tuondoke, alafu tupata nafasi nyingine siku nyingine. Andika haki yangu kama mtu niliyeokoka. Haki yangu kama mtu niliyeokoka. Haki ya kwanza kwa mtu ambaye ameokoka. Haki yangu kama mtu niliyeokoka. Haki ya kwanza kwa mtu aliyeokoka ni uhakika wa uzima wa milele. Uhakika wa uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima. Si ndio? Tena uzima gani? Milele. Kwa hiyo ukiokoka tu, wale mtu anasema hivi, kuanzia leo nampokea Bwana Yesu au Bwana Mwokozi wa maisha yangu, tayari wewe umepewa haki ya uzima wa milele. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kuishi tu maisha ya kumpendeza Mungu. Alafu unajikuta mwisho wa siku uko kwenye uzima wa milele. Wakati wengine wanaungua, wewe hautaungua, wala hakuna sehemu ya kupambana kwamba hapa nipambane kuingia. Ukiokoka tu, hiyo ni haki yako. Haki ya uzima wa nini? Milele. Na Biblia inasema hivi, atakayeniamini mimi hataona mauti kamwe. Mauti yanayozungumziwa sio haya hapa duniani. Haya utaenda mzee. Kwa sababu mwanadamu yote ana asili hizi mbili. Ana asili ya kiungu na asili ya nini? Ya udongo. Kwa asili ya udongo inapotea kwenye udongo. Ile asili ya kiungu haipotei, ndio hiyo inaendelea kuishi milele. Na tunavalishwa miili mingine, sio hii. Maana kuna watu wanasema hivi, jamani, hali si alivyo bonge na mbinguni atakuwa bonge hivi hivi, hamna. Mbinguni unaweza kushangaa ni kembamba kweli kweli. Kwa sababu tunapewa miili mingine. Amen. Ndio sasa tunavalishwa miili sio haribika. Na hii miili hatuwezi kujua kama wewe ni fulani, tunakuwa kitu hiki kimoja. Kwa hiyo kuna watu wanadanganyana eti yaani mimi hata nikifika mbinguni nitamuuliza Mungu mke wangu yuko pande gani nikaishi naye. Hakuna kuishi na mke wako mbinguni. Kule hakuna poa la kuolewa. Watu wanapendana na mpaka nakula viapo. Kifo kiutenganishi. Ila ni kifo kitangulia wewe sawa. Nitangulia mimi sawa. Ila nikikukuta tunaendeleza urafiki wetu. Wapi? Hata mzuri kaburi moja, hamwezi kuwa marafiki. Haleluya. Kuna haki ya kuwa na uzima. Yohana 3:16 inakuhakikishia. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Amen. Haki ya pili. Haki ya pili ni kuponywa magonjwa. Haki ya pili ni kuponywa magonjwa. Hiyo pia ni haki yako. Hivi unajua maana ya haki? Haki ni kitu ambacho ni lazima ukipate. Haki ya pili ni kuponywa magonjwa. Kuponywa magonjwa. Kuponywa magonjwa. Haki ya pili kufanyia watu wa Mungu kuponywa magonjwa. Bila kujali ukubwa wa ugonjwa, ila tu ni haki yako kuponywa magonjwa, ni haki yako kuponywa magonjwa. Zaburi ya 107:6. Wakamjilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. 107:6 Zaburi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Wapi hao? Wale waitwao kwa jina la Mungu. Kwa hiyo ukishakuwa mtu wa Mungu una haki ya kuponywa magonjwa. Ni haki yako, ni haki yako kuponywa magonjwa. Yaani maana yake ni kwamba wewe unachofanya ni kudai. Ukiona unaumwa unaenda mbele za Mungu unadai. Lakini unadai kulingana na ufahamu ulionao juu ya Mungu kwenye eneo la uponyaji. Okay, lugha nyepesi ni hivi. Shuleni kuna masomo mengi, kuna somo la hesabu, la Kiswahili. Sio wote wanapata A. Kuna mwingine anaamua hivi, juhudi zake hayaweki kwenye nini? Kwenye hesabu. Kwa hiyo atafaulu sana hesabu. Mwingine atasema juhudi zangu nitaweka kwenye Kiswahili, atafaulu sana nini? Kiswahili. Mwingine atasema juhudi zangu ni kwenye Kiingereza, atafaulu sana nini? Kiingereza. Kwa hiyo Lazima na uchague. Unataka umjue Mungu sana kwenye eneo gani? Uchague. Kuna mwingine anataka amjue Mungu sana kwenye eneo la imani, amjue Mungu sana. Kwa hiyo muda wote akizungumza anataka kuzungumza imani, imani, imani. Mwingine kwenye uponyaji ndio amejaa hapo, humtoi. Amemjua Mungu sana kwenye eneo gani? La uponyaji. Kwa hiyo mwambie hivi, fulani anaumwa mpaka ameoza, yeye anakuambia nipeleke, atapona. Kwa nini? Amemjua sana Mungu kwenye eneo la uponyaji. Kwa hiyo anaona kabisa, mbona anayeponya ni Mungu sio mimi? Kwa hiyo kuna jambo gani ambalo linamshinda Mungu? Lipo? Halipo ambalo linamshinda Mungu. Kwa hiyo niambie hivi, ameoza. Bora sio mimi ninayemponya, ni Mungu ndani yangu. Ah, basi anaenda. Ila kuna mwingine ukimwambia Mungu anaponya ugonjwa huo, ana mashaka. Kwa nini? Hana taarifa za kutosha kuhusu Mungu kwenye eneo la nini? La uponyaji. Tunaelewana vizuri na Mungu. Kwa hiyo basi, ili huyu apone vizuri, huyu nataka nimuingizie ufahamu kuhusu nini? Uponyaji. Aanze kuelewa kwanza, kumbe Mungu anaweza kaponya. Kwa hiyo ufahamu ukichukua nafasi hapa, rahisi kupona. Lakini ili huyu ni muinue kwenye uchumi, lazima nimuingizie ufahamu kuhusu nini? Uchumi. Maana yake amjue Mungu kama Mungu atoaye. Amen. Jehova Rafa, Mungu atoaye, Mungu aponyaye. Jehova El Tsidkenu, Jehova Shama, Jehova Shalom. Umjue Mungu, anachagua mwenyewe, nataka nimjue Mungu kwenye kitengo hiki. Kuna mwingine akiimba hapa akisema tu wastahili sifa za moyo, watu wanaanza Roho Mtakatifu. Kwa nini? Anayeongoza hicho kitu amemjua Mungu kwenye eneo la kuabudu, kiasi kwamba akianza tu nguvu ya Mungu inashuka. Kuna mwingine amemjua Mungu jumla jumla, yani amemjua Mungu yote yote katika yote. Akija kwenye kuimba yupo vizuri, kwenye neno yuko vizuri, kwenye kuponya yuko vizuri. Yeye akiingia tu kule huku tayari nabujika ndani. Kwa nini? Amemjua Mungu kwa jumla jumla. Na unaamua mwenyewe kwamba Mungu, mimi nataka nikujue kwa namna hii. Kuna mmoja anasema nataka nikujue zaidi ya fahamu zangu, si ndio? Mtu anamwambia Mungu nikujue zaidi ya fahamu zangu. Hebu piga mahesabu. Akili Mungu aliyokupa, umjue Mungu ijae. Hiyo akili ambayo Mungu amekupa, uitumie tu kumjua Mungu afu ijae. Alafu unamwambia Mungu nikujue zaidi ya fahamu zangu. Kwa hiyo nadhani utakuwa mtu wa kawaida. Utakuwa mtu wa kawaida. Yaani ufahamu wako umemjaza Mungu, umejaza maarifa ya kimungu. Ufahamu umejaa. Hakuna tena sehemu nyingine ya kuweka kuhusu Mungu. Kwa hiyo unachotumia sana ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa unahifadhi vingine kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Akili imejaa mambo ya Mungu tupo. Mengi yamejaa huko. Alafu bado unatamani kujua zaidi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo anachukua nafasi sasa. Kwa hiyo ukifika hatua ambayo kwenye ufahamu wako mambo yamejaa, lakini hili mbona sijui jinsi kulifanya. Roho Mungu anakuambia fanya hivi. Unafanya kinakuwa. Wewe kaige sasa. Petro alikuwa anachukua leso. Na hapa watu wanafanyaje? Wanapona. Si ndio? Haya, wewe iga. Na chukua leso wapi watu? Si hapa ile wapone, watapiga chafya. Hey, mafua. Utashangaa. Yaani kwa nini tena? Umeiga. Mwenzako alimjua Mungu zaidi ya fahamu zake. Mengine akawa anafunua nani? Roho Mtakatifu anafika sehemu anakuta mtu haoni. Anatema mate, anatengeneza tope, anabandika tope kwenye jicho, jicho linafunguka linaona, si ndio? Mfanyie mtu leo hapa. Shangaa tu, yaani unamhudumia. Kwa nini? Kinyaa, si ndio? Yaani atakubali si anataka apone. Sasa tope zuri analiandaa. Hapa nakwambia haya niangalie. Unakodoa namna hii. Yeye anakupaka unaanza. Na corona hii. Utapona? Huwezi kupona. Kwa hiyo inabidi mtafute Mungu kwenye ufahamu wako wewe, sio zaidi ya ufahamu. Umjue Mungu zaidi ya ufahamu wako, ili mengine awe na kufunulia. Amen. Hiyo ni haki ya ngapi? Ndivyo, yani zipo nyingi na maandiko yako mengi, lakini nataka nikupe kidogo utangulizi. Lakini pia haki yako nyingine ni kulishwa na kuvishwa na Bwana. Kulishwa na kuvishwa na Bwana. Mathayo 6:30. Kulishwa na kuvishwa na Bwana. 30 mpaka 34.
Ikiwa Mungu yavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi watu wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Unasikia vitu vitatu: tule nini? Nasikia eh? Tule nini, tunywe nini au tuvae nini? Hizo ni haki zako kama mtu wa Mungu. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwani ni mataifa? Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe sio mataifa. Si ndio? Wewe ni mwana. Wale waliopokea walifanywa kuwa wana wa. Kwa hiyo sio mataifa. Sasa kama Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anasema hivi, swala la kula nini, swala la kuvaa nini, swala la kula nini, sio swala lako wewe, usijisumbukie. Kwa maana yake ni kwamba inatakiwa asubuhi ukiamka, yale maombi tuliyojifunza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, maliza masifa yote umeshampatia, si ndio? Alafu anasemaje? Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe mbinguni, wapi? Duniani sawa na kule. Alafu utupe leo. Hivi neno utupe unasema naomba. Kwa sababu gani? Ni haki yako. Utupe leo riziki zetu. Tena anasema our daily bread, mkate wa kila siku. Maana yake asubuhi ingetakiwa Mungu unamwomba tu Mungu analeta. Mchana Mungu unamwambia Mungu analeta. Usiku Mungu analeta. Umetamani nguo fulani, Biblia inasema sio haki yako, kazi yako kuhangaika nitavaa nini. Sio wewe, sio jukumu lako, la Mungu mwenyewe. Mungu anatakiwa kupatie. Lakini kwa nini hauvipati? Haujaishi kulingana na mapenzi kamili ya Mungu. Na Mungu alivyo ajabu, Mungu hakupi kwa kubipubipu, yani hivi. Hivyo vitu ambavyo unaombaga Mungu akawapatia, sio Mungu aliwapatia. Ni nature. Kwamba tuna vitu ambavyo ni kawaida utapata hata usipoomba. Yaani wewe hata kama usingeokoka mpaka leo ungekuwa unakula, mpaka leo unavyoongea ungekuwa unakula. Kwa hiyo kuna kusema Mungu ni mwema, nimepata kula tangu nimeokoka, nimekuwa nakula siku zote. Hata bila Mungu leo ungekula. Hivyo vitu ni vya kawaida. Hata chizi anakula. Amen. Vitu ambavyo unasema bila Mungu hiki sijui ingekuwa vipi. Mfano umeumwa, alafu unajua kabisa kwamba hapa ndio mwisho. Lazima ujue kwanza hapa ndio mwisho. Mungu akaja kanitoa kwenye ugonjwa wangu, hapo na haja ya kushuhudia. Kwa sababu kuna mataifa naye anaumwa na amelazwa na anapona na hajaokoka. Ila pale anaposema hivi, tunamtupia hii nguvu ikamuue, unajikuta umesurvive, unasema kama sio Mungu ningekuwa nimeshaondoka duniani. Amen. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa natazama ndoa yangu ilikuwa inaelekea mwishoni kabisa. Ila tangu nimeokoka Mungu ameweka sawa sawa. Hapo ni sawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavipata sio Mungu amekupatia, ni kawaida. Ila kama unataka majibu makubwa ya kimungu kwenye maisha yako, majibu makubwa ya kimungu kwenye maisha yako, ni lazima uishi full life of salvation. Maana yake maisha kamili ndani ya nini? Ya wokovu. Maisha kamili ndani ya wokovu ni dhambi yoyote ya makusudi isiwe sehemu yako, yoyote ya makusudi. Maana yake hata kauongo kadogo kasiwe sehemu ya maisha yako. Na usione shaka kwenye jambo lolote linalohusu Mungu. Na ukienda mbele za Mungu kuomba, unaomba ukiwa na ujasiri 100% kwamba najua hili Mungu analitenda. Hata asipotenda imani yako isidhurike. Sio mara zote unaomba Mungu afanye. Kuna wakati unaomba Mungu atafanya akijua yeye kwa nini afanye. Unaweza kuomba Mungu leo akupe kodi ya nyumba, wakati Mungu anataka unyanyaswe, ufukuzwe ili akili yako ijiongeze na mtu kuishi kwako. Si unaona hicho kitu? Lakini kupatia kodi ya nyumba kila siku utakuwa mtumwa wa nyumba za watu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakunyima kodi ya nyumba, akili yako itaanza kuwaza nafanyaje? Nafanyaje? Katika ile ya kuwaza nafanyaje? Mungu anakupatia mawazo ya kuanza biashara zako. Nashangaa unalipa kodi ya nyumba, lakini yale manyanyaso unayachoka, unaamua kutafuta kiwanja unajenga kwako. Haleluya. Unaweza ukamwomba Mungu kwenye jambo fulani akutibu, akuponye, Mungu asikuponye. Lakini katika hali hiyo ya kutokuponywa, katika hali hiyo ya kutokuponywa, ukajikuta umehangaika, ukagundua, ukakutana na Mungu akakwambia hivi, ili upone, ili labda upone, lazima usiache dhambi, utulie na Mungu. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka tu uponyaji, lakini ukakutana na Mungu, na mtumishi wa Mungu anakuambia ili upone, acha dhambi. Kwa hiyo Mungu hajakuponya kwa mtu wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ila huyu wa nne akakwambia uache dhambi. Unaacha dhambi, unapata haki ya kwenda mbinguni, lakini unaponywa na nini? Na ugonjwa wako. Amen. Haleluya. Haleluya. Vipindi vya Jumatano vinakuja na maswali. Kwa hiyo huu ni muda wa kujibu.